Kijana yeye hakufanya hivyo ambavyo vijana wenzetu wengine wanafanya. Yeye alimwomba Mungu. Alipomwomba Mungu, Mungu alivyosema naye, akasema naye kwa dada aliyekuwa anakuja kanisani akiwa anajivuta chini, ni mlemavu, anasota chini. Sasa huwezi ukaniambia ni macho ya kawaida yamempa kumwoa dada kama yule. Kama kawaida, kwa sababu kanisani wako wengi ambao sio wa kiroho, ni wa mwilini. Walimsema sana yule. Anaoaje huyo? Hajatuona sisi, sijui nini. Kana kwamba mlemavu naye hana haki ya kuolewa. Lakini yeye alitii mapenzi ya Mungu, kwa sababu hakutaka aoe kwa mapenzi yake. Sio dhambi kumwoa yeyote kanisani, maadamu mmekubaliana, sio dhambi. Lakini kuna mapenzi ya Mungu makamilifu, the perfect will of God. Kuna kitu kinaitwa permissible will of God, mapenzi yanayokubalika. Mungu anachokubali hicho hajakataa, lakini si lazima kiwe ni mapenzi makamilifu. Mfano ni hivi ambavyo mimi ningeweza kuoa yeyote, lakini ningeoa yeyote nisingekuwa hivi nilivyo. Lakini kwa sababu nilitafuta mapenzi ya Mungu, ndio maana niko hivi nilivyo. Usidhani swala kuona kuolewa ni dogo. Wewe endelea tu kuangalia sura, kuangalia miguu, macho, shingo. Endelea tu, endelea kuangalia pochi ya mtu, endelea kuangalia uone kitakachotokea baadaye. Muamini Mungu akupe mwelekeo. Mungu mwenyewe. Hapo moyo wako unakufa kwa mapenzi yako. Uko madhabahuni, uko tayari kwa kila anachotaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana aliamua, akatoa taarifa kwa uongozi wa kanisa, akaenda pia na kwa wazazi wa binti, mipango ikafanywa. Watu wanashangaa, kijana handsome anaoaje kijana ni binti wa namna hiyo? Ungekuwa wewe ungekubali? Wewe ungekuwa mmoja wa wale wanaomsema. Lakini kijana mpaka siku ya harusi inakuja, binti anakuja madhabahuni, anaendelea kujivuta hivyo hivyo. Anajivuta mpaka madhabahuni. Yuko madhabahuni wakati sasa wa kubadilishana viapo ili amvishe pete. Yule binti akasimama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu shida ilikuwa ni ulemavu tu wa miguu, lakini sura alikuwa nayo sura kali. Bwana asifiwe sana. Pale pale uzuri wake ukaonekana, na wote ikawa ifumba kalomoto, maneno yote. Na sijui kama watu nakumbuka kutubu. Yaani wapendwa kanisani ni wepesi wa maneno. Yaani Mungu atusaidie. Wepesi sana wa kuongea hata tusiyoyajua. Ndio ninachosema toka nilivyoanza somo langu, hatujamjua Mungu. Ukimjua Mungu huwezi ukawa msemaji wa maneno haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata wa dunia wanasema no research, no right to say. Kwa hiyo tulia, hujui mambo yanavyoenda, wewe tulia, usio mwepesi. Hata ukitokea umeongea basi usiongee mengi, bakisha machache ili uwe na maneno ya kusema baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote walikuwa wanalia, lakini toka hapo, kumbe hiyo ilikuwa ni kipimo Mungu alikuwa ameweka katika moyo wa kijana huyu. Toka hapo yule kijana akapewa huduma ya miujiza. Na miujiza yake namba 1 ni kuinua viwete. Imeanzia hapo. Sasa wewe utatumikaje na Mungu kwa watu usiowapenda? Uwapende mpaka kwenye hatua ya kusema uko tayari kumuoa. Mungu akampa neema. Ilikuwa rahisi sana kwake kuinua viwete, kwa sababu amemuinua wa kwanza nani? Mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ya ndoa ile ilikuwa haijawahi kutokea kwenye hilo kanisa. Utukufu ulijaza kanisa. Lakini kwa sababu kuna mtu alisikia sauti ya Mungu.
Msipende kuwa mmeokoka lakini mko mwilini. Hebu muulize mwenzako, umeokoka? Na kama umeokoka, je, uko rohoni au uko mwilini? Kwa hiyo kitu cha kwanza ili uone mbingu zilizo wazi katika maisha yako ni kuwa katika mapenzi ya Mungu. Yafanye mapenzi ya Mungu. Tembea katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kutembea katika mapenzi ya Mungu kunafanya uwe chini ya mbingu zilizo wazi. Kutembea katika mapenzi ya Mungu kunafanya uishi katika mbingu zilizo wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha kwanza nimesema uwe na ushirika na Mungu kupitia Yesu Kristo na imani ya kuwa katika mbingu zilizo wazi. Lakini cha pili ndio utembee katika hayo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, uwe na utendaji upande wako wa agano. Nimekuja kujua watu wengi tuliookoka tumesahau ya kwamba wokovu pia ni agano. Tena agano lenyewe ni agano jipya kati ya Mungu na wanadamu. Lakini kuelewa vizuri, unaangalia wote waliokuwa na agano na Mungu siku zilizopita, wakati wa agano la kale, haikuwa upande wa Mungu tu, kulikuwa upande wa wanadamu pia ulikuwapo. Ili kulifanya agano lifanye nini? Lifanye kazi. Kwa hiyo sio kwamba eti umeokoka halafu utaishi vyovyote tu, halafu agano la Mungu litakuwa linafanya kazi. Maana ya agano, ukirahisisha tafsiri yake, ni mkataba. Ingawa agano lina mambo mengi zaidi, lakini kwa ajili ya kutaka kuelewa tunataka nikuonyeshe mkataba. Watu wenye nyumba kama binti yangu hapo anaitwa wanaelewa mkataba. Unakuwa na mkataba na mpangaji wako. Ukiuvunja, mpangaji wako ana haki. Akiuvunja, wewe una haki ya kufanya chochote juu yako sawa sana aliyoandikwa kwenye mkataba. Lakini yeye akifanya ya kwake na wewe ukafanya ya kwako, kila mmoja, basi agano linakaa, mkataba unafuatwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na Mungu naye alivyoingia agano na Ibrahimu, kuna mambo alimwambia afanye. Na Ibrahimu alivyofanya, Mungu akasimama upande wake yeye wa agano. Alivyokuja kwa Isaka, kuna mambo alitakiwa afanye. Alivyofanya, Mungu naye akasimama upande wake akafanya. Hivyo hivyo alivyokuja kwa Yakobo. Baadaye watoto wa Yakobo walioitwa Israel, kulikuwa na mambo anatakiwa kufanya ili Mungu atimize agano. Hivyo ndivyo ilivyo hata wakati huu wa agano jipya. Maana suala la agano jipya na agano la kale ni wewe tu, lakini Mungu hajui hicho, kwa sababu Mungu ni Mungu asiyebadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Sawa sawa, wana wa Mungu. Sasa huyo Mungu ni Mungu ashikae maagano. Yako mambo ya upande wako, unapoyafanya agano linakuwa imara. Oh, tuko wakati wa neema, tuko wakati wa neema. Lakini Waefeso sura ya 2 mstari wa 2 kuanzia mstari wa 8 unasoma wokovu ni kwa neema, ndio, lakini mstari wa 10 unasemaje? Makusudi tupate kuyatenda matendo mema yale yaliyoandaliwa toka mwanzo. Yako mambo ya kutenda, kuendelea kuifanya hiyo neema iwe neema kweli kwenye maisha. Hatutadai hata siku moja kuna kitu tumefanya ili kuokolewa. Lakini ili kudumu kwenye wokovu, yako mambo tunatakiwa kufanya ili huo wokovu uendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana hicho kukielewa, wana wa Mungu. Wako wanaosema once saved forever saved. Sijui, maadamu umeokoka tayari umeshaokoka. Mimi hicho sijui sana. Kuna siku nitarespond kwenye hiyo hoja, lakini nataka we mtu wa Mungu uelewe liko upande wako jambo la kufanya. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 50 Mstari wa 3 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Kwa hiyo kuna wakati mtu wa Mungu anataka mbingu zilizo wazi atoe dhabihu, na dhabihu hizi ziko za aina nyingi. Sababu tulikubaliana tuwe tunawahi kumaliza, ngoja niishie hapo, somo letu litaendelea. Ziko dhabihu za aina nyingi. Unapofanya unasababisha agano liwe halisia kwenye maisha yako. Ni pamoja na kutoa zaka, ni sehemu ya mambo ambayo ni ya agano. Ibrahimu alifanya hivyo to make the covenant between him and God active. Si tu zaka, alitoa na dhabihu mbalimbali to make the covenant between him and God active. Wewe na mimi tuna kipengele cha maombi, ni sehemu ya agano. Kuna kipengele cha kusifu na kuabudu, ni sehemu ya agano. Kuna kipengele cha kutoa matoleo ya aina mbalimbali, ni sehemu ya agano. Kuishi maisha matakatifu ni sehemu ya agano. Hawezi mke wa mtu ameingia agano na mwanamume wake, wewe utakuwa mke wangu na mimi nitakuwa mme wako, halafu aende kwa mwanamume mwingine na huyu mwanamume ajue, bado kutakuwa na uhusiano mzuri tu kati yake na mume. Haiwezekani, kwa sababu hilo ni agano. Hivyo ndivyo ilivyo kati yako wewe na Mungu. Kuna mambo mke wa mtu anawajibika kuyafanya kwa mume wake, anawajibika kwa sababu unamkuta kijana wa Kitanzania anatafuta kwenda Afrika Kusini hata kama ni kwa njia zisizo halali. Anatafuta kwenda Ulaya hata kama kwa njia zisizo halali. Tafuta kwenda Marekani hata kwa njia zisizo halali. Kana kwamba ukifika tu Marekani basi mambo yananyoka. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwambia kitu kingine kitakachokushangaza pia. Hata nchi yenyewe ya Israeli haina umaana wowote wa ziada juu yako wewe kwa sasa. Unanielewa? Yaani unaweza ukaamua kwenda kukaa Israeli, lakini siku ya mwisho ikipigwa parapanda usiende mbinguni. Kwa sababu Israeli kama nchi tu haina chochote upande wako, ila kuna vitu tulivyopokea kwa wale watu waliokaa wakati huo katika ile nchi, na tunavyoenda kuna vitu tunajifunza pale. Lakini sio kwamba ukikaa pale moja kwa moja baraka zitakuwa juu yako. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo nataka uelewe. Kwa hiyo na hapa hii sehemu imetajwa sehemu fulani. Akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale kwa sababu alikuwa amechoka. Akaota ndoto, na tazama, ndoto mara nyingi, ukiacha ndoto zinazotokana na shughuli zetu, ndoto mara nyingi ni ufahamu unaoachiliwa roho yako ikaujua. Inaweza ikasababishwa na uwepo wa shetani, inaweza ikasababishwa na uwepo wa Mungu. Ndoto ni roho yako inapoona mambo, ni roho yako inaposikia mambo. Sasa huyu mtu aliona katika ndoto, na katika hiyo ndoto aliona, natazama, ngazi imesimama juu ya nchi. Na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Hapa alikuwa anajulishwa, wewe Yakobo, toka umepewa baraka na Mungu kupitia kinywa cha baba yako, kwamba Mungu wa Ibrahimu awe Mungu wako, Mungu wa Isaka awe ni Mungu wa Yakobo. Wewe sio wa kawaida tena. Mbingu ziko juu yako, ziko wazi juu yako wewe. Malaika wanapanda na kushuka. The place was not the reason. The reason was Jacob himself. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vile yeye, sio kwa sababu ya eneo.
Ilikuwa ni yule Yakobo kwa sababu ya ushirika wake na Mungu kwa lile agano lililokuwa limeanzishwa kwa matamko ya baraka baba yake aliyoyanena kwenye kitabu hiki hiki sura ya 27 na 26, 27 hasa 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akayarudia katika sura hii ya 28. Kwa hiyo unaweza ukaelewa moja kwa moja kwamba yeye kuona mbingu zimefunguka alikuwa anaonyeshwa katika roho aone uhalisia. Na nataka nikwambie hivyo ndivyo ilivyo kwako wewe. Imeandikwa hivi upate kujua, baada ya kuwa na Yesu wa Nazareti katika maisha yako, kila mahali unapokuwa mbingu ziko wazi na malaika wanapanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Yohana sura ya kwanza na mstari wa 51. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 51. Sura ya kwanza ni sura ya pili. Sura ya kwanza. Biblia inasema, akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zinafunguka, na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Mtaona mbingu zikifunguka na malaika wakikwea na kupanda juu ya mwana wa Adamu. Na hilo lilikuwa ni jambo anataka kuambia, ndivyo ilivyo kawaida. Kwa nini Yesu alikuwa anasema niyaonayo Baba akiyafanya ndiyo nayoyafanya, niyasikiayo Baba akiyasema ndiyo nayoyasema? Kwa sababu mbingu zilikuwa wazi. Alikuwa na ushirika na mbingu, alikuwa na ushirika na Baba wa kudumu. Kwa hiyo alikuwa na ushirika huo. Huo ndio uliosababisha atembee na mamlaka akiwa mwanadamu, lakini atembee na mamlaka ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe nataka ukatambue hilo. Sasa ni nini ufanye ili uishi chini ya mbingu zilizo wazi namna hiyo? Cha kwanza nimesema uwe na ushirika na Mungu kwa njia ya agano katika Yesu Kristo, maana yake uokoke. Na hapo hapo unganisha na imani kabisa iweko ndani ya moyo wako ya kuelewa, kwa kuwa umeokoka mbingu ziko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa umeokoka mbingu ziko wazi. Kwa sababu ya wakati sasa, ngoja nianze kwenda kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa umeokoka mbingu ziko nini? Ziko wazi. Lakini hoja ya pili, lazima uishi katika mapenzi ya Mungu. Watu wengine wanadhani kuokoka na kwa sababu ni neema inaruhusiwa tu kuishi vyovyote na bado utakuwa na kibali cha Mungu. Kuishi chini ya mbingu zilizo wazi maana yake ni kuwa na kibali cha Mungu, ni kuwa na upendeleo wa Mungu, is to have divine favor. Huwezi ukawa na divine favor wakati unaishi katika dhambi, unapingana na mapenzi ya Mungu. Hivi kama Mungu ametaka wewe uende ukafanye kazi fulani, yeye ndiye anayotaka, halafu wewe ukakataa, maana yake haupo kwenye mapenzi ya Mungu. Wengine sio lazima utende dhambi kutokuwa kwenye mapenzi ya Mungu, ni kule kulazimisha unayoyataka. Ukiyalazimisha unayoyataka, hayo hayawezi kuwa ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado Mungu anatamani kwamba ufanye anayoyataka. Ukishaokoka maisha yako sio yako. Maisha yako sio yako. Kwa hiyo, kwa mfano wengine tunadhani kwamba umeokoka madam tu mimi naolewa, anaolewa tu. Sawa, fanya hivyo kwa sababu wewe hutaki kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Anayetaka kuyafanya mapenzi ya Mungu, hata kama kuoa mdada kanisani sio dhambi, lazima aulize, mapenzi yako Mungu wangu wewe hasa ni nini? Ninamuoa nani kati ya hawa wote walioko? Ninaolewa na nani kati ya hawa wote walioko? Hata kama jibu litakalotoka kwa Mungu litakuwa halilingani na matakwa ya nafsi yake, anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya, anataka kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Shida wengi hatuelewi wokovu ni kukaa madhabahuni ukawe harufu iliyopendeza machoni katika pua za Mungu kwa kuteketea maisha yako. Mapenzi yangu na yafe, mapenzi yako yafanyike. Hilo sio jambo dogo. Kijana mmoja aliyekuwa anamjua Mungu, anampenda Mungu, anataka aishi mapenzi ya Mungu. Ilipofika wakati wa kuoa, sio kama vijana wetu wengine wanavyokuwa. Kama siku ile tulikuwa tunajadiliana hapa, nikaelewa kwamba tuna kazi ya kuwafanya watu waelewe. Mtu kijana kabisa ameokoka, anasema eti anatongoza. Mtu umeokoka unatongoza? No, waliookoka hawatongozi. Na wewe binti ukitongozwa na ukakubali, unaingia kwenye dhambi. Ni dhambi kutongoza na kutongozwa, kwa sababu watu wanaotaka kuoa hawatongozi, wanashirikisha maono yao kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kutongoza ni kushawishi kwa ajili ya ngono. Wewe mkaka unamshawishi dada umuoe, lakini unamshawishi kwa ajili ya ngono. Hiyo ndio kutongoza. Sio sawa. Watu waliookoka hawatongozi. Watu waliookoka wanashirikisha maono kuhusu mke ambaye anajua huyu atamfaa katika maisha. Halafu binti naye anakubali au anakataa kulingana anavyoona moyo wake unamwelekeza, kwa kuwa naye ana roho wa Mungu. Lakini sio eti nikamtongoza akakubali nikaoa. Ndio maana mnaishia kwenye dhambi. Sasa umemtongoza, si ameshawishika, anaanza kuwa na moto unawaka wa mapenzi. Umeamsha mapenzi. Kutongoza ni kuamsha mapenzi, wakati kuchumbia sio kuamsha mapenzi. Kuchumbia ni kutaka ridhaa ya mtu akubali tuoane, na hatui katika ushirika wa kimwili kabla ya ndoa. Mnanielewa vijana? Mnanielewa? Oh, mimi naona hapana, naendaje kwa mchungaji kabla sijamtongoza? Kwa sababu mnataka kupita njia ambazo sio sawa. Na ndio maana baadaye mabinti wengi mna kilio, na hata vijana wenyewe mna kilio, kwa sababu mmemtongoza, anakuja na mwenzako mwingine naye anamtongoza, mnaanza kushindana. Waliookoka hawako hivyo. Nasema waliookoka hawako hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule